Penzi katika Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Napenda kukaribisha katika somo la leo katika kipindi kizuri cha Adelante, na mimi unayezungumza nawe ni mchungaji Godfrey Abel Masonda wa kanisa la Adventista wa Sabato. Karibu sana katika tafakari ya leo yenye kichwa kinachosema maji yaliyo hai. Maji yaliyo hai. Twende moja kwa moja katika kitabu cha Kutoka sura 15 kuanzia ule mstari wa kwanza, nasema: Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu; ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Ukirudi nyuma katika Kutoka 14, anaelezea muujiza mkubwa ambao aliwafanya Mungu wa kuwaokoa wana wa Israeli, wa kuwavusha katika bahari ya Shamu. Mara tu baada ya kuvuka na kugeuka nyuma kuona kundi lote la maadui wameangamia, wana wa Israeli wakaimba, wakafurahia, wakimsifu Bwana, wakamtukuza kwa furaha zote, kwa mioyo yote katika maisha yao. Kila mmoja alimsifu Bwana, kila mmoja alimtukuza Bwana. Na ni njema hata kwetu katika maisha yetu ya kawaida. Mungu anapokufanyia jambo lolote lile, mshukuru. Ulikuwa huna kazi, akakupa kazi, mshukuru Bwana. Ulikuwa huna nyumba, akakupa nyumba, mshukuru Bwana. Ulikuwa una afya mbovu, amekusaidia, amekuimarisha, mshukuru Bwana. Ulikuwa huna mwenzi, umepata mwenzi, msifu Bwana. Mshukuru Bwana, mtukuze kwa mema anayokufanyia. Tusiwe ni watu wa binafsi wasio na shukrani. Msifu Bwana kwa kila anachokusaidia, mshukuru, mshukuru Mungu wako. Lakini ukienda mbele katika mstari wa 22 katika kitabu cha Kutoka sura 15 anasema, Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Mara ya kuvuka katika jangwa, Musa akasema sasa tusonge mbele, twende mbele, twende mbele. Na hiyo ni sifa ya kiongozi yeyote yule, awe ni kiongozi wa kiroho, awe ni kiongozi wa kimwili. Anapoongoza watu daima ni kuwapeleka mbele, daima ni kuwapeleka mbele, sio kuwarudisha nyuma, kuwapeleka mbele katika miundombinu, katika maisha yao, katika uelewa wao, ni kuwakuza uelewa, ni kuwasaidia kila kitu. Unapokuwa ni kiongozi, unapopewa jukumu la kuongoza watu, lazima wale watu watoke katika hali fulani waende katika hali nyingine. Musa kawaongoza akasema, songeni mbele, twende mbele. Lakini hali inabadilika ghafla. Walitembea muda wa siku 3 bila maji, siku 3 bila kuona maji. Unaweza ukashangaa mpenzi mtazamaji kwamba siku 3, kwani kuna athari gani bila kuona maji? Jangwani, sehemu yenye joto kali, jua kali, siku 3 bila kuona maji. Kumbuka alikuwa na vitoto vidogo, walikuwa na kina mama ambao wanakaribia kujifungua, wakina mama ambao wameshajifungua, kulikuwa kuna vikongwe, wazee wengi, vijana, kundi kubwa la watu wagonjwa. Walitembea siku 3 bila kuona maji, bila kuona maji. Hatimaye hali yao ikabadilika, hali yao ikabadilika kabisa. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Baada ya siku 3 kutembea, kila wakitafuta kuna maji, kila wakitafuta kuna maji, wakaona kajito kadogo, wakaona maji ambayo ni machungu, ni machungu, ni machungu. Mpenzi mtazamaji, napenda kutia moyo katika kitu kimoja ambacho usahau cha muhimu sana kwenye maisha. Maisha yanabadilika. Maisha yanabadilika. Ni hawa hawa kabla ya siku 3 ndio walikuwa wanamsifu Bwana, wanamtukuza, wanamshangilia, lakini hawa hawa baada ya siku 3 hakuna kusifu tena. Hali imebadilika katika maisha yao. Ndivyo ilivyo dunia hii tunayoishi. Hakuna uzuri unaodumu, hakuna ubaya unaodumu katika dunia hii. Kuna wakati utakutana mabaya mazito ya kusononesha, kufedhesha, Lakini habari njema ni kwamba baada ya hayo kuna asubuhi njema inakuja. Lakini kuna wakati wa kukutana na mambo mazuri ya kufurahisha. Vivyo hivyo jiandae. Muda wote na saa yoyote linaweza kukukuta lolote, ili tupo katika ulimwengu huu. Hakuna lolote linalodumu. Wakiwa na furaha nzito wameokolewa pale bahari ya Shamu, walijua sasa yote ni katika yote. Lakini walisahau kwamba tupo jangwani, tupo jangwani ambapo pana ukame, jangwani penye dhiki. Walisahau hicho kitu. Nasi leo haijalishi tunapitia hali nzuri, mambo yanaenda vizuri, ndoa zetu zina amani, watoto wetu wanafurahia, tusahau kwamba tupo katika jangwa, tupo katika mahali ambapo lolote linaweza kutokea katika maisha yetu. Walipojaribu kuyanywa yale maji akawa ni machungu sana, chungu, chungu sana. Mstari wa 28 anasema, ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Wakamnung'unikia sana Musa wakasema, tunywe nini? Tunywe nini? Moja kosa ambalo alifanya Israeli ni kumnung'unikia Musa. Kumnung'unikia Musa. Wakanung'unika, wakachukia, wakajawa na chuki, wakachukia, wakafedheheshwa. Unaweza ukasema sasa kosa lao ni lipi? Kosa ni kunung'unika. Kunung'unika, kuwa na chuki, kuwa na uchungu mbele za Mungu sio nzuri. Ilibidi tu wanapohangaika na shida hiyo, ambacho nakifanya waende kwa kiongozi wao kwamba sasa Musa, tusaidie, tunafanyeje hapa kama kiongozi wetu? Wangekaa pamoja, hekima ya kimbingu ingeshuka, wangepata suluhisho. Lakini sio kunung'unika. Ili tupo katika ulimwengu huu una magumu mengi sana tutakayokutana nayo, lakini usinung'unike. Usinung'unike. Kuna watu nafika hatua mpaka anachukia watu wa Mungu, viongozi wa Mungu, anachukia kanisa la Mungu, anachukia watu mbalimbali, anajawa na chuki kwa sababu mambo yake hayaendi. Usinung'unike. Usinung'unike. Kumbuka kwamba aliyewapeleka jangwani, aliyewafikisha pale sio Musa, ila ni mkono wa Bwana. Angekuwa ni Musa, kama Musa alishajaribu miaka 40 iliyopita alishindwa. Sasa ni Mungu aliyemtumia Musa mtumishi wake, wakatoka pale. Kwa ilibidi, kwa sababu walijua hicho kitu chote, ilibidi wajue kwamba anayetuongoza hapa sio Musa, ni Mungu. Tusinung'unike, iwe ni mbele ya kiongozi huyu, mbele ya Mungu. Usinung'unike, usijawe na chuki dhidi ya Mungu wako. Hata kama mambo yako ni ya kukatisha tamaa kiasi gani, yatosha tu Israeli, watosha tu kukumbuka wema aliowasaidia Mungu. Ndio maana nampenda sana mwandishi Ellen G. White wa kanisa la Adventista wa Sabato. Kuna neno moja anasema, tutasahau tunakokwenda, tutakuwa na hofu tunakokwenda ikiwa tumesahau kule Mungu alikotutoa. Ikiwa kuna mashaka yote yanakujia, ikiwa kuna hofu yoyote inakujia, hebu angalia Mungu alikokutoa. Ilibidi wageuke nyuma, watazame mkono wa Mungu, jinsi ambavyo nchi ya Misri ilivyochakazwa na yale mapigo 10, jinsi ambavyo wazaliwa, kila mzaliwa wa kwanza wa Misri alivyofariki, jinsi ambavyo alivyookoa pale katika bahari ya Shamu kwa ushindi mkuu. Ilibidi hiyo itoshe kusema kwamba hakika kama yule Mungu amefanya haya, haya maji ni kitu kidogo sana, tumsii atatuletea. Usinung'unike mpenzi mtazamaji, usinung'unike. Manung'uniko ni dalili ya kuwa na chuki, ni dalili ya uovu, ndiyo iliyomsababisha shetani kuanguka. Chuki, manung'uniko. Katika ulimwengu na tupo jangwani, magumu yatatukuta. Unapokutana nalo, msii Bwana, mwendee Bwana, mwambie mzee, kuna hiki na hiki, Mungu wangu, ikiwa utapendezwa, ikiwa mpenzi wako atatimizwa, nisaidie. Lakini kama ni kwa ajili ya utukufu wako, basi haina shida, mwache Mungu wako akuongoze. Wakanung'unika, wakamnung'unikia Musa. Na mtu anasema mbona alimnung'unikia Musa sio Mungu? Musa alikuwa ni kiongozi aliyetumwa na Mungu. Unapomnung'unikia mtu wa Mungu, unamnung'unikia Mungu aliyemweka. Unaponung'unika, unapochukia dhidi ya mafanikio ya jirani yako, ya ndugu yako, ya mtu wa Mungu ambaye Mungu amempatia, humnung'unikii au mchukii yule, unamchukia Mungu aliyempatia yale mafanikio. Maana yeye atakwambia mimi si mimi, nashangaa Mungu amenipa. Usinung'unike, usinung'unike. Wakamnung'unikia Bwana, wakamnung'unikia Musa wakisema tunywe nini? Lakini napenda sana hekima ya Musa katika mstari wa 25 anasema, naye akamlilia Bwana. Musa Akamlilia Bwana. Musa hakumnung'unikia Bwana. Laiti Musa naye angekuwa na tabia kama ile, naye baada ya kunung'unikiwa angemnung'unikia Bwana. Lakini kwa sababu ni kiongozi mkomavu ambaye Mungu amemwandaa kwa muda wa miaka 40, alijua kwamba manung'uniko ni chuki, ni uovu, si mazuri. Akamlilia Bwana, akamsihi Bwana, akamuomba Bwana, akamlilia Bwana kwamba Bwana, tunakushukuru kwa wema wote, umetusaidia kutoka Misri, tunauona mkono wako unaokoa, umetufanyia mema, lakini angalia kundi la wana wako hili, tuna wazee, tuna watoto, tuna vikongwe, tuna wagonjwa. Najua kwa sababu ya ukarimu wako unatuongoza kupitia wingu hili, kupitia nguzo ya moto, upamoja nasi, utupatie maji, utupatie maji. Musa akamlilia Bwana. Mlilie Bwana, mlilie Bwana. Unapona mambo hayaendi vizuri hata katika kanisa la Mungu, usianze kujaona chuki na manunguniko katika maisha yako, usijaona chuki na kusihi sana. Mpenzi mtazamaji, fanya kitu cha busara sana, shuka miguuni pa Mwokozi wako, mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana. Na hatimaye anasema Musa alipomlilia Bwana, Musa alipomlilia Bwana, Bwana akamwonyesha mti. Kwa lugha rahisi ni kwamba Bwana akamjibu. Wana wa Israeli walipomnung'unikia Musa, Bwana hakujibu. Mungu wetu hapendezwi na manunguniko, ni roho ya ubinafsi, ni roho ya kupenda tu kusaidiwa, ni roho tu ya kupenda kutimiziwa, lakini si kumwacha Mungu anataka tufanye nini, sio nzuri. Hakufanya chochote, lakini Musa alipomlilia Bwana, anasema Bwana akamwonyesha mti, Bwana akamjibu. Bwana akamjibu. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji. Maji yakawa matamu. Maji yakawa matamu. Bwana akamwonyesha mti, akasema kakate ule mti, weka kwenye hayo maji. Na alivyoweka kwenye yale maji, maji yakawa matamu, yakabadilika kutoka katika hali ya uchungu yakawa ni matamu, maji mazuri kabisa. Mpenzi mtazamaji, napenda kutia moyo, mlilie Bwana, mlilie Bwana. Haijalishi upo katika jangwa gani, mlilie Bwana, atageuza hali yako uliyo nayo, atageuza maji kutoka katika hali ya uchungu yakawa matamu mazuri. Kwa nini? Kwa sababu Musa alimlilia Bwana. Bwana anapendezwa na wale wanaomlilia, wanaomtegemea. Mtoto anapokulilia mzazi hakuchukii, hakufosi, anatamani umsaidie kwa busara, kwa hekima. Anapendezwa na watu wanaomtegemea, kwa sababu yeye ndiye mtegemezi wa maisha yetu. Lakini baada ya kugeuza yale maji anasema, baada ya kugeuza maji anasema, basi Bwana hakuishia hapo, akaweka amri na hukumu kwao, akawaonja, akasema kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Akasema sasa ninavyoona ninyi mmejaa manunguniko, tumeshaanza kusumbuana. Ninachopenda kuwatia moyo ni kimoja, msikilize sauti yangu kwa bidii. Baraka zangu ni agano. Baraka zangu zinategemeana na mahusiano yangu kati ya mimi na ninyi. Msitake tu mimi niwasikilize ninyi, lakini nyinyi hamtaki kunisikiliza mimi. Siri ya mafanikio yenu, siri ya baraka zenu zipo katika kusikiliza amri zangu, amri zangu. Na ndio maana wengi leo tunaishia kumnung'unikia Bwana, kulalamika, kulalamika. Oh, maisha ni magumu, nasoma kwa shida, nimemwomba Mungu mwaka mzima hajafungua njia. Lakini kikuuliza swali dogo, je, unasikiliza sauti yake kwa bidii? Anapokufundisha tembea katika njia hii, unakubaliana nayo? Unakuta wengi hapana. Tumejaa manunguniko, tumejaa malaumu, tumejaa kulialia, kulalamika mbele za Mungu kila wakati, wengine mpaka wanamwacha Mungu. Lakini huyo wewe muulize, je, unapolalamika kwamba Mungu hakujibu, Mungu hakujibu, je, yale anayokuagiza unayafanya? Baraka zake zipo katika utii kwake. Alishaelekeza katika Kumbukumbu 28 kuanzia mstari wa kwanza kwamba ikiwa utaisikia sauti yangu kwa bidii, ndipo nitakapokufanyia haya yote. Ikiwa utatunza kuyafanya maagizo yangu, ndipo baraka zangu zitakapokujia.
Kwa hiyo tunapomlilia Mungu wa mbinguni, lakini pia na sisi tukae mkao wa kuongozwa na yeye. Kwa nini nasisitiza hili kwa msingi? Kwa sababu katika ulimwengu huu tunaishi katika kizazi ambacho kinapenda sana baraka za Mungu kuliko kumpenda Mungu wa mbinguni. Ni kizazi ambacho kimejaa na ubinafsi. Tunapenda sana baraka za, tunapenda Mungu atupe magari, atupe nini, lakini hatupendi kumsikiliza Mungu wa mbinguni. Hatupendi kuwa naye. Lakini Mungu alipowasaidia akawafanyia muujiza wa kubadilisha maji kutoka katika uchungu kuwa matamu, akasema lakini siishii hapo, nawapa sheria hizi, amri hizi. Ikiwa mtatunza haya maagizo, ndipo yale maradhi mliona Misri, magonjwa yale, dhiki ile hamtaiona kwenu. Sikiliza sauti ya Bwana. Sikiliza sauti ya Bwana. Katika kitabu cha Zaburi sura 50 na ule mstari wa 15 nasema, kitabu cha Zaburi sura 50 na ule mstari wa 15, maandiko yanasema, Mungu, Mungu Bwana amenena, ameita nchi toka mawio ya jua hata machweo toka Sayuni. Sikieni enyi watu wangu, nami nitanena, mimi nitashuhudia Israeli, mimi ndimi niliye Mungu wako. Yeye ndiye Mungu wetu, yeye ndiye Mungu wetu. Msikilize Mungu, msikilize Mungu, yeye ndiye Mungu wetu. Anasema ukaniite siku ya mateso nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ukaniite siku ya mateso nitakuokoa na wewe utanitukuza. Mwite katika wakati wa mateso, wakati wa dhiki, lakini sio ndio muda wa kwanza kumtii Mungu. Anasema umwite, ikutana na dhiki anza kumwita, muombe, lakini huku ukiwa naye tangu zamani. Sio wakati wa dhiki ndipo sasa unataka uwe naye Mungu. Hapana, ulishakuwa naye muda wote, unatembea naye, unatembea katika njia yake, lakini unapokutana na dhiki mwite. Anasema naye atakuokoa na pia utamtukuza, kwamba hakika Mungu wangu ni mwema. Hakika Mungu wangu ni mwema. Yawezekana mpenzi mtazamaji, unakutana machungu sana katika maisha. Ndoa yako ni chungu, ni chungu, ni chungu. Kila ukiangalia furaha hakuna. Kila kukicha afadhali ya jana. Napenda kutia moyo, usinungunike. Msihi Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana. Yawezekana tangu ulipomaliza shule ajira hapana. Kila utazama marafiki zako wameajiriwa, ndugu zako, wazazi wako wamekuchoka, wanachukia hela wameziweka nyingi, wametupa nyingi. Huna amani, kila wakati ni mnyonge. Usichukie, usinungunike. Msihi Bwana, mlilie Bwana. Kumbuka wema aliokusaidia, aliyotembea nawe mpaka hapo. Wangapi wamefariki, marafiki zako, ndugu zako, watu mliosoma nao, wangapi ambao wamefeli, wameishia njiani, wewe ukafika mpaka level ya juu. Mshukuru hata kwa hilo. Mwambie sasa, Mungu, ikipendezwa nifungulie njia. Lakini huku na wewe ukizingatia maagizo yake, ukiwa naye, usitamani tu baraka zake. Hapana, usitamani baraka zake, usinungunike. Hatimaye na kuhakikishia Mungu atageuza hali ya uchungu wako kuwa hali ya utamu. Atageuza hali ya uchungu kuwa utamu. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 na ule mstari wa 13, Yohana Mtakatifu sura ya 4 na ule mstari wa 13 anasema Yesu akajibu akawaambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Haya maji ambayo tunatamani, hii hali ya maisha tunayotamani nzuri, kwa lugha rahisi, maji haya ni hali nzuri ya maisha isiyokuwa na misongo, isiyokuwa na stress, maisha ya baraka baraka, maisha ya mafanikio. Hali kama hii tunayoitamani mpenzi, haitoshi kwa yenyewe, haitoshi kwa yenyewe. Na ndio maana pale jangwani Mungu akawaambia, ni kweli nimebadilisha haya maji yawe kutoka kwenye uchungu yawe matamu, lakini haya maji hayatoshi kwa yenyewe. Kuna kitu kinachoitwa magonjwa, kuna kitu kinachoitwa njaa, kuna kitu kinachoitwa vita. Hivyo vyote vipo. Kwa hiyo sharti, ili msiwe kama Wamisri, mshike amri zangu, mtii neno langu. Na Yesu ndio maana anasema kwamba kila anayekunywa haya maji anatafuta fursa za kidunia hii. Sio kwamba ni mbaya, ni nzuri sana, lakini kwa zenyewe hazitoshi kitu, hazitoshi kitu. Lakini pale tutakapokuwa tayari kuwa naye, kuambatana naye, yeye ni yote katika yote. Yeye ni yote katika yote.
Anasema yeye atakayekunywa maji nitakayompa mimi yatazima kiu zote. Tukikubali kuongozwa na yeye, atupe baraka zake yeye, atuongoze, tutakuwa tumemaliza yote. Lakini tukitamani tu baraka, tukitamani mafanikio fulani nje ya yeye, bado tutakuwa katika dhiki, bado uchungu tutakuwa nao katika maisha. Anasema atakayekunywa maji nitakayompa mimi, anasema hataona kiu milele. Sio hataona kiu kwa muda fulani, milele, milele, milele. Bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji. Zile baraka atakazokupa zitazalisha, zitakuwa ndizo zinazozalisha baraka nyingine kwa wengine. Na si tu katika maisha haya, anasema yakibubujikia uzima wa milele. Utabarikiwa, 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 utabariki, utakuwa mbaraka, utakuwa mbaraka, utakuwa mbaraka kwa jamii iliyokuzunguka, hatimaye mpaka uzima wa milele, mpaka uzima wa milele. Hata tunapoingia katika mji mtakatifu wa Mungu unaokolewa, unakaribishwa kwa furaha. Malaika wanakupa mikono, wanakukaribisha, wanakushika mkono, karibu, njooni mliobarikiwa na Bwana, karibu katika jiji lake, tuishi pamoja mbinguni milele na milele. Nao wanabarikiwa, maana wameingia viumbe waliobarikiwa ambao pia wamekuwa mbaraka kwa wengine katika maisha yao. Siri hiyo chanzo chake ni kumfuata Bwana, si tu kuwa na baraka au mafanikio tu, kumfuata Bwana. Maji ya Kristo yanazima kiu zote, kiu zote. Maji ya Kristo yanazima kiu zote. Katika kitabu hiki cha Yohana sura 7 na ule mstari wa 37 na 38 anasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mito ya maji, tena sio maji mfu, maji yaliyo hai. Mito, sio mto, sio tone, ni mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kila aina ya jema zuri linalobariki litatoka ndani ya huyo mtu. Ni kwa mtu ambaye amehisi kiu, ambaye anamuhisi Mwokozi, anasema aende kwake, aende kwake. Ikiwa unahangaika kwa muda mrefu, umetafuta maji atakayozima kiu yako, umeshindwa, umehangaika, umehangaika, Mwokozi anasema nenda kwake, mfuate, mfuate yeye, wala usihangaike, mfuate yeye. Hata kama unaona kama vile njia yake ni nyembamba, imezongozongwa, mfuate yeye, mfuate yeye. Anasema atakupa mito ya maji itatoka ndani yako. Kila aina ya zuri, kila aina ya baraka itatoka ndani yako. Na hakika hata tukisoma historia yote katika Biblia, wale ambao walimfuata yeye, wale ambao waliamua kuambatana na yeye, mito hii ilitoka ndani yao. Binti moja Esther, tunafahamu kisa katika Biblia, akiwa tu ni Myahudi, akiwa ni duni katika nchi ya ugeni, wakiwa kwenye mashindano ya nani atakayeolewa na mfalme, akiwa sifa zake zinaonekana kama ni duni hazieleweki, lakini kwa sababu alimfuata Yesu, alimfuata Mwokozi, hakika Mungu alimuinua. Mungu alizima kiu aliyokuwa nayo katika maisha. Ni Mungu pekee ndio anazima kiu ya maisha yetu. Tutahangaika sana mpenzi mtazamaji, tutahangaika, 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 lakini ni Mungu pekee ndiye anayezima kiu, si mwanadamu yoyote. Kwa hiyo ukiona kila ukienda, kila ukienda ni giza, kabla hujafika mbali sana, au inawezekana hata kuangamia nafsi yako, nenda kwa Mwokozi. Amesema yeyote ambaye anaona kiu aje, aje kwangu anywe maji. Na anasema kama ataniamini mimi, kama atakubali kulifuata, kumwamini Kristo, sio kuamini kwamba alikufa msalabani. Hiyo sio imani. Hiyo hata mashetani wanayo, wanajua kwamba alikufa msalabani. Anasema kama ataniamini mimi, maanake kama atakubali kulifuata neno langu. Tunapofuata neno la Yesu ndipo tunapomwamini. Kama tutakubali hilo, anasema kwamba mito ya maji yaliyo hai, sio maji yaliyokufa, yaliyo hai, yatatoka ndani yetu. Ikiwa tabia zetu zishakufa, tabia zetu ni za ovyo, zimechafuka, zitatoka tabia zilizo hai, ambazo kama ni kijana katika jamii iliyokuzunguka watasema huyo kijana tujawahi kumuona.
Kama ni binti katika jamii iliyokuzunguka watasema ina binti huyu hatujawahi kumuona. Kama ni ndoa katika ulimwengu huu, ndoa zinazosumbua, watasema kati ya ndoa hatujawahi kuona ndoa kama hii. Kama ni mfanyakazi katika ofisi yako, unapofanya kazi watasema kama kuna wafanyakazi, jamani, huyu mtu wa Mungu ni huyu mtu wa Mungu, huyu mtu hapana. Kwa nini? Kwa sababu amemwamini Mungu, ameliamini neno la Mungu. Mito ya maji iliyo hai, mito, mito sio mto. Mungu wetu ameahidi mazuri sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana, tutie nguvu katika maisha yetu, tukue chini ya neema yake, tumtegemee, tumtegemee. Atabadilisha hali ya uchungu, hali ya dhiki, hali mbaya kuwa hali njema, kuwa hali njema. Na wokovu ni hakika. Wokovu ni hakika. Akisema nitakuokoa, Mungu wetu hakika atakuokoa. Akisema nitakuwa pamoja na wewe, hakika atakuwa pamoja na wewe. Kama anavyosema katika kitabu cha Isaya sura 58 na ule mstari wa 11, pana neno la kututia moyo sana. Anasema naye Bwana atakuongoza daima, atashibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Mungu akubariki sana mpenzi mtazamaji. Amina. Baba yetu mwema, utusaidie, uwe pamoja nasi, msaidie mtu wako huyu, umuimarishe, mtie nguvu. Amina.